Mbuya mono omorike oito Gero Peter ase oroboti oru roikeranu. Ase oroboti ronde amate eyemo korwa ase ekaunti ya Kisii nigo yasabire konyora oboene bwa omwana obo bwa emiaka 20 oyio ore omwaka omotang'ani ase University ya Lukenya oyio osiretie obogima bwaye ase ensemo y'ogwakera ontimbu gose swimming pool kago gose kagochengera rituko riaye riokoiborwa ase ensemo ya Tsavo Inn Hotel ase ekaunti ya Makueni. Abanyanyimbo nigo bachakirie obotuki ase nonya nabo eamate yamochirie okogenderera kw'emeroberi ya botambe ase omobogani oyo.
Kuna wanafunzi wameandikisha taarifa. Kile sijajua kama mwenye hoteli ameandikisha taarifa, sababu tayari amejipiga kifua, anajua wakubwa katika hili tauni la Mtito Andei. Katika hii hoteli ya Tsavo Inn ambapo Ben amekufia, Ben Maxwell, hii hoteli ni hoteli ambaye swimming pool ilijengwa miaka 40 vile mwenyewe anasema. Haina life savers, haina pool attendant, na tayari katika hii hoteli ya kifahari mwenyewe anasema haina CCTV. Je, hoteli ya kifahari, waziri wa tourism, mnaweza ipatiaje kibali ya kuoperate? Mtu amekufa, haina CCTV, haina pool attendant, hakuna zile signs za kuonyesha kwamba hapa ni nini, hapa ni nini, hazijawekwa alama zozote. Je, serikali ya Kenya mnashirikiana kuua watu ama ni nini? Mimi nataka nimuulize Bwana Kipchumba Murkomen, NCA, sababu NCA ndio ina approve pools vile zinajengwa. Watu wa NEMA, ambapo kuna pesa serikali inatumia katika NEMA, kazi yenu ni nini? Mnashirikiana na muhindi katika kuua watu katika hoteli ya Tsavo Inn? Haya maswali tunataka tupate majibu as soon as possible. NCA, NEMA na Interior pamoja na DC, tunaomba tupate majibu. Mtu kukufia, mtoto wa shule wa Lukenya kukufia hoteli ya Muhindi katika Mtito Andei.